Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi, niko hapa na Kisugu, mshabiki kindakindaki wa Simba, na niko hapa kutaka kufahamu mambo mawili matatu kuhusiana na weekend iliyopita, ukizingatia kwamba Yanga na Simba zote zilikuwa zinacheza mechi za kimataifa. Yapi maoni yake, ameonaje mchezo wa jana yeye kama shabiki wa Simba, na amewaonaje Yanga ambao umewapiga TP Mazembe pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa? Kipi kimeongezeka? Kisugu, mambo vipi?
Safi, amshukuru Mungu bwana.
Hongera sana
Asante, tuongere sote. Tanzania bado iko katika mikono salama, hususan katika upande wa michezo. Nafikiri mmeona jana Tunisia.
kabisa.
Yes.
Kwanza nikutakie heri ya mwaka mpya, maana hatujaonana.
Asante, nawe pia. Nawe pia. Ni kweli tujaonana nawe pia. Lakini pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametenda kwa mapenzi yake makubwa.
Yeah.
Naamini kwamba yeye ana maamuzi kwetu sisi, lakini kwa sababu ametuchagua kuona 24 25 ni jambo la kumshukuru, lakini pia ni jambo la kuendelea kumuomba aendelee kutulinda sisi na familia zetu, kwa sababu mimi naamini kwamba kuna wenzetu walitamani kuona mwaka 2025, lakini Mungu hakuwapa hiyo nafasi. Sisi ametupa nafasi, tuseme alhamdulillah, lakini kikubwa tuombee ndugu zetu ambao wenye afya matatizo, basi Mwenyezi Mungu aondolee matatizo, wawe na afya njema kama sisi, ili tuweze kulipigania taifa bora kwa sasa na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yeah. Niambie kaka, mechi ya nne katika hatua ya makundi, lakini pia mnashinda ugenini kwa Waarabu. Ilikuwa ni mechi ya aina gani kwanza kwako na Simba ulioona wakicheza katika kiwango cha aina gani?
Kwanza lazima niseme kwamba sisi mashabiki wa Simba tumepokea kwa furaha sana, tumepokea kwa bashasha ya hali ya juu, lakini kikubwa ni wapongeze wachezaji wetu kwa sababu walionyesha kwamba mchezo mzuri imepelekea kwamba kuweza kupata matokeo katika ardhi ya Tunisia, kwa sababu ukiangalia kihistoria katika ardhi ya Waarabu kwa mara ya mwisho kupata pointi katika ardhi ya Waarabu ilikuwa ni mwaka 2003, tumekwenda kumfunga Zamalek ya Misri wakati huo, lakini wakati wa sasa tumekwenda kupata pointi tatu dhidi ya XFN ya Tunisia, kuona namna ambavyo kwetu imekuwa faraja. Lakini kikubwa lazima niseme mabadiliko ya klabu ya Simba kwa uchezaji, mabadiliko ya technical bench yamepelekea kuona namna ambavyo tunapata mafanikio makubwa. Lakini kubwa kwetu sisi kama Simba, tuendelee kuwapa support wachezaji wetu, tuendelee kuwapa support management wetu. Hakika mimi naamini kwamba mwaka huu kuna mambo makubwa sana ambayo wana Simba tutayapata kupitia Simba Sports, lakini msemo wetu wa ubaya ubwela.
Okay. Moja kati ya wachezaji ambao mashabiki wa Simba mlikuwa mnamsubiri kwa hamu dirisha hili dogo na ameshasajiliwa, na jana alikuwa mechi yake ya kwanza ya kimataifa kucheza, Elie Mpanzu, na jana ameingia kikosi cha kwanza. Niambie, kwa mara ya kwanza kimataifa umemuona ni mchezaji wa aina gani na ameleta impact gani ndani ya kikosi cha Simba?
Ya, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri. Na naamini uwepo wake kwenye Simba si kwa bahati mbaya. Ni makusudio ambayo watu ambao wana talent kubwa ya kujua kwamba uwezo wa wachezaji, na ndio maana Mpanzu akawepo katika klabu ya Simba. Mimi naamini mchango wake ulikuwa mkubwa sana kwenye klabu ya Simba. Kuna watu wengine wanaamini mchango wa mchezaji anapomuona katika uwanja ili kufunga goli ajue ndio kwamba mchezaji ameweka mchango wake. Lakini mimi naamini cha kwanza ni kwa namwangalia Mpanzu anakwenda kutimiliza matakwa ya mwalimu aliyemwagiza kwenye pichi. Na ndio maana muda mwingi timu ikishambulia utakuta anakwenda kwa defense, na timu ikienda kushambulia utamkuta yuko kwenye eneo la kufanyaje? La kushambulia. Mimi naamini ni mchezaji ambaye kuna kitu kikubwa amekuja kukiongeza kwenye timu yetu. Na ndio maana leo unapokwenda kuzungumzia Simba Sports, alipoingia kwenye rekodi ya kwenda kuchukua pointi dhidi ya Tunisia kwa maana ya Waarabu kwenye ardhi yao, Mpanzu anaingia kwenye hiyo rekodi. Sio? Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri na ndio maana kwamba akawepo kwenye klabu ya Simba. Wako watu watazungumza mambo mengi, wako watu watabeza, lakini tuwasemee kwa sababu lazima nikubali kwamba mpira umeingiliwa. Kuna watu wengine sio watu wa mpira, wamekimbilia tu katika fani ya mpira aliyakuwa sio fani yao. Leo hii konda daladala naye anakuwa mtaalamu kwenda kutafsiri mpira, fundi uwashe na kwenda kutafsiri mpira, Mzalamo kama mimi asili yangu ngoma nabaki kwenda kutafsiri mpira, lakini bado mpira utabaki kwa watu wa mpira na watajua uwezo wa watu wa mpira wa nani akina nani. Lakini mimi binafsi nampongeza, ni mchezaji mzuri na kuna kitu kikubwa amekiongeza kwenye timu yetu.
Kitu gani hasa kingine ambacho jana ulikiona wachezaji wa Simba walikifanya ambacho ni cha tofauti, kwa sababu unajua si jambo jepesi kushinda ugenini hasa kwenye michuano ya kimataifa?
Kwanza mimi nafikiri wachezaji wa Simba walikuwa na ari sana. Maana yake waliamua kujitoa katika muda wote. Spirit ya upambanaji ilikuwa kubwa. Na michezo kama ile asili yake, ukiacha ufundi wa mwalimu, lakini kuna kuhimizana ile wenyewe kwa wenyewe. Utaona lazima wachezaji wa Simba jana jinsi ambavyo walivyokuwa katika umoja wao katika pitch. Utaona namna ambavyo wachezaji wa Simba walivyokuwa na kwenda kukaba kwa spirit ya hali ya juu. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wa Simba wanajitoa, lakini jana walijitoa zaidi. Na endapo namna ambayo spirit ile walioonyesha jana Wana Simba, wachezaji wa Simba wakaendelea kuwa nayo spirit ile. Haki ya Mungu na kuhakikishia kupitia nyinyi wananchi, Simba anakwenda kuwa bingwa wa shirikisho barani Afrika.
Uhakika.
Yes, Simba anakwenda kuwa bingwa wa shirikisho katika bara la Afrika. Spirit ni kubwa sana ile mama. Unajua mechi ya jana wale Waarabu tuliocheza nao, wao walikuja na kauli ya kun fayakun. Maana kuwa lazima iwe. Wao waliamini kwamba wangepata pointi jana, wangeleta matumaini ya kuona namna ambavyo na wao inafanyaje, inawezekana. Kwa sababu baada ya ile mechi laiti kama wao wangepata pointi, bado kulikuwa na mechi nyingine na lazimika wacheze nyumbani kwao. Maana yake wangekuwa na hakika tunakusanya pointi 6, tunatoka moja kwenda kupapatua liwalo litakalokuwa, tunaweza tukapata nafasi na tukaenda wapi? Tukaenda robo finali. Kwa hiyo ni mechi ilikuwa ngumu. Na ndio maana wachezaji wetu waliamua kujitoa. Ongera yao, ongera management ya Simba ikiongozwa na mtendaji mkuu dada yetu Zubeda.
Niambie, watu wengi sana walikuwa wanaongea kwamba Simba timu ambayo imecheza nayo jana ni timu nyepesi. Kweli ni nyepesi?
Nyakati anazungumzwa, nyakati gani walizungumza hayo? Na nani anakwenda kuzungumza hayo maneno? Wakizungumza watu wa Dar es Salaam Young Africans wako sahihi, kwa sababu Simba na Yanga huwa wakubaliani kwenye matokeo ya dakika 90. Wao jana kupitia msemaji wao wakiwa kwenye duka la Mzinze, msemaji wao anasema kwamba Simba atamaliza na pointi 9, pointi 3 anakwenda kupigwa kwanza na Waarabu, pointi 3 atakuja kuzichukua hapa kwenye mchezo wa mwisho na nani? Na Waarabu. Leo wamekuja kubadilisha maneno au hali ya kusema anamzuzia. Klipu nazo kasema Ali Kamwe. Na asilimia 99.9.9 mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, kwanza kabla kuangalia uwezo wa Simba na ubora wake, waliangalia historia ya Simba pindi anapokwenda kucheza na nani? Na Waarabu.
No.
Na ndio maana wao hawakuangalia uwezo wa Simba, wametaka kuhukumu Simba kwa historia.
Hawajaangalia Simba sasa hivi, Simba ya Fadlu.
Laiti wangeangalia Simba ya Fadlu Guardiola mwembamba, wasingetabiri kile ambacho walichofanyaje, walichokitabiri. Kwa hiyo wao kama watani wamesema hayo maneno, wache waseme. Lakini wao wamemfunga Mazembe. Mazembe akina Mputu ndo Mazembe.
Hapana.
Mazembe anacheza mechi 3 nyumbani kwake hapati pointi.
Sembuse ugenini.
Leo kuja kufungwa, mimi nafikiri ni game. Na hayo maneno yapo, wataendelea kusema, lakini waseme watakavyosema. Kuna mama mmoja mwimba taarabu anasema aliyepewa nyama na pointi 9.
Kapeo. Huko kuna 4.
Wache na nne zao. Hesabu ya Kiingereza, Kirumi, Kindengereko, Kizalamo, 4 na 9 bado 9 nabaki kuwa.
Wajua. Niambie lakini watani wameanza kujipata, unawaonaje?
Nimeona wako vizuri. Gusa achia klabu bingwa baki nafasi ya 3. Gusa achia ligi NBC baki nafasi ya 2. Wako vizuri.
Kisugu mkorofi.
Wako vizuri. Ndio. Mimi nawapongeza kamsemo kale kazuri. Na mimi nawapongeza waendelee kusema kale kamsemo. Kama ukigusa ukiachia klabu bingwa unabaki nafasi ya 3, mimi nichukie. Unagusa unaachia ligi NBC unabaki nafasi ya 2, mimi nichukie. Kamsemo kazuri kale.
Okay, watani wanaanza kukutana na Al Hilal aliyowapiga hapa 2. Unaona utakuwa ni mechi
Wewe unategemea nini? Kama nyumbani kwako kuna mjomba, shangazi, babu umegongwa. Alafu unakwenda nyumbani kwako na kilichobakia sasa hivi mimi nafikiri wapige magoti uende kumuomba Ibenge tu.
Sasa hapo umeisha.
Hawaachie. Bengi ana 10 sasa hivi.
Na anatakiwa yeye aongoze kundi, lazima mgonge Yanga ndio aongoze kundi. Sasa pale ndo pale kale kasemo kale panaenda kufa, mwisho wake ndo hapo.
Kale
Gusa achia bye bye club bingwa.
Unadhani mwaka mpya utaachivu?
Yaani gusa achia club bingwa bye bye.
Mapema ushaambia.
Mapema.
Oh
Leo ngoja mimi niwaambie watazamaji wenu, tuwe serious na haya mambo. Unaposikia mtu anakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika, mpongeze. Kwenye historia kucheza robo finali klabu bingwa barani Afrika mara 5 mfululizo katika nchi ya 54 zimeweza vilabu 5 tu ndani yake ikiwemo Simba Sports.
yeah.
Huwezi ukamdharau mtu ambaye anakwenda kucheza robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Watani wajue ugumu wa haya mashindano.
Leo watani wamekuwa ndugu zangu na watani zangu wale wa Dodoma wamekuwa omba omba. Leo wanakwenda kumuomba eti Ibenge awape nusura kwa sababu yeye ameshafuzu, awaone huruma. Haji juzi nimemwona Haji Manara akashika kichwa, anasema hadharani, jamani wana Yanga tuombe Ali Ali amfunge nani? MSL hajamfunga, ngoma imetoka suluhu. Kazi unayo. Taifa limetoka kwenye kuomba hili. Taifa linajitegemea. Yanga acheni kuzalilisha taifa kwenda kumuomba Ibenge. Mungu kuomba amekataza.
Kwani wamemuomba kweli?
Unaambiwa mwanaume anatakiwa ule kwa nini?
Kwa jasho.
Wapambane. Watani. Wapambane watani. Hali mbaya.
We.
Kwa sababu yule mwamba anakwenda Mazembe, Mazembe yukafa mwamba anampiga pa. 5 ongeza 3 ngapi?
8.
8. Wewe sasa muombe Ibenge.
Atakupa?
Ibenge anakuonea aibu, anasema kwa sababu unajua mimi natoka Afrika Mashariki na kupa suluhu.
Na nimeshafika
4 ongeza 1 na kwa ngapi?
5.
5. Mwanaume na ngapi? Ninakuja kupiga hapa mziki. Amfunge goli 4. Kwa sababu ukimpiga 2 anakwenda yeye head to head.
Kama tunaongeleshwa goal difference.
Hapa bye bye tani. Kujionea vijana wa mjini wanasema imekula kwako hii.
Adui yako. Kwa hiyo adui yako, wewe unakamilisha ule msemo wa adui yako.
Muombe njaa. Mimi sijawahi kutokea na wala haitatokea kuiombea mazuri Yanga. Kwa sababu Yanga ni watani wangu. Yanga wakifanya vizuri mimi nakereka. Kwa hiyo Waarabu wamenituma niwaambie tu Yanga wako tayari kuwabeba, lakini kuna masharti yanatakiwa.
Yapi?
Wavae msuli, wanywe kahawa, wapige na tende, wakae chini ya msala, watapata pointi hizo wanazozi.
Ambazo bado
Ibenge atawapa akipata masharti na wale Waarabu, hayo ndio masharti yao. Kwa ndugu yangu Godi Yanga, akili mali haya wakitaka
wakafunge msuli.
wavae msuli, wagonge kahawa, Mwarabu atawapa pointi.
Niambie, lakini nyie mnaonekana kuendelea kufanya vizuri lakini pia kuvuna points. Kwa namna moja au nyingine pressure yenu sio kubwa sana. Mechi ijayo kwa upande wako unaionaje?
Mimi naamini mechi itakuwa rahisi, mechi itakuwa ngumu. Tunaheshimu sana Bravo. Moja ni timu ambazo zimeonyesha katika ushindani mkubwa katika mashindano ya shirikisho barani Afrika na kufika hatua hii ya makundi si kwa kubahatisha, amefika kwa uwezo wake. Kwa hiyo sisi kama klabu kubwa tutaingia katika kuwaheshimu, lakini sisi tunakwenda kama majanti wa football katika kundi. Tunakwenda kumpiga Bravo nyumbani kwake. Moja, tumeshaona panapovuja.
Piga kwenu.
Yeye mwenzetu kwa bahati mbaya amecheza zaidi ya game 3, ameruhusu goli 9.
Panavuja vibaya hapa.
Na hizi goli 9 maana yake kwenye goli 5 ameziruhusu nyumbani.
4 ugenini. Ikiwemo moja lenu.
Jana hayo acha ya kwetu. Jana amepigwa 4-2 ugenini. Yule Constantine alimfunga 3-2. Huyu Mwarabu tuamfunga sisi alimfunga 3-2 vile vile. Kwa kuna 2-2 mara 2 4 na 4 za jana ngapi? Tutawaheshimu, lakini mimi naamini tutakwenda tufuzu tukiwa Angola.
Okay. Uhakika.
Yes, inshallah. Jambo kubwa kumwomba Mwenyezi Mungu atulinde na afya njema.
Kitu gani ambacho unatamani kukiona cha tofauti zaidi kwenye kikosi chako pendwa cha Simba kwenye mechi hiyo inayofuata?
Moja, ningefurahi sana tukipata matokeo ugenini, maana yake tunaweka mwendelezo wa kupata matokeo ugenini, lakini tunaandika rekodi tukifuzu tukiwa ugenini.
Ugenini.
Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wa Simba wanajua hili jukumu na inshallah watakwenda kulitekeleza. Sisi wapambanaji nje ya uwanja tuko vizuri, tuko sawa sawa. Tutasimama kwenye dua na sala, tutaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie wao kuwa na afya njema, wao wende wakatuwakilishe sisi kwenye picha ya mita 100. Mimi naamini tuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Naamini tuna wachezaji ambao wakiamua wanaweza. Tuna wachezaji ambao mimi naamini pia nao wanahitaji kuingia kwenye nini? Kwenye rekodi. Sisi Simba tunaitwa mwaka robo. Moja ya kuitwa mwaka robo na watani zetu kwa sababu tumeshiriki mara nyingi kucheza mashindano ya klabu bingwa robo finali, kucheza mashindano ya shirikisho robo finali. Niwaambie tu wana Simba, mimi nalipenda sana jina la mwaka robo. Ili jina hili liendelee kuitwa zaidi, maana yake lazima wahakikishe Simba aende robo ya shirikisho barani Afrika. Na tukifika robo ya shirikisho barani Afrika, lengo target yetu mwaka huu kuiona Simba inakwenda kucheza finali ya shirikisho barani Afrika, na inshallah Mungu akimpendeza kwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Inawezekana.
Chini ya Fadlu.
Inawezekana.
Na uhakika unao?
Yes, inawezekana kwa sababu tuko vizuri.
Okay, niambie neno moja kwa wanasimba lakini neno moja pia kwa watani zako.
Moja, kwanza niwapongeze kwa wanasimba kwa namna ambavyo wanavyoonyesha umoja wao na ushirikiano wao kuisupport timu yetu. Tusirudi nyuma, tuendelee kuisupport timu yetu. Na nasema ni wazi tu kupitia nanyi Mwananchi kwamba mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, hatujatimiza majukumu yetu kwa 100%. Leo hii Simba inacheza katika uwanja wa KMC, ni kweli unajaa, lakini sio wakati mwafaka. Leo tunahitaji kuonyesha ubora wetu kama sisi mashabiki wa Simba. Raha hizo wanazotupa wana Simba, hatuna sababu ya kumpa nafasi Ahmed Ally aongee maneno mengi. Sisi mashabiki twende kumuonyesha Ahmed Ally kwa vitendo. Saa 6:30 mchana, mechi yote inapokuwa kuchezwa katika uwanja wa KMC inatakiwa iwe full house. Na watani niwaambie tu maneno yangu machache sana, niwaage bye bye katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mungu alitoa na Mungu ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Mtazamaji, huyo alikuwa Kisugu na amekwisha kuwaaga watani wa Yanga. Mimi ni Victoria Melkiadi. Tuendelee kuangalia haya mashindano yataendeleaje, ambapo weekend hii tena wanaume wanarudi uwanjani. Tuendelee. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Simba na Yanga kwa sababu wote wanatuwakilisha katika michuano ya kimataifa. Nyuma ya kamera Hatib Nyembe, asante.